Moja kati ya sakata ambalo linaendelea kushika kasi zaidi ni sakata kuhusiana na SINGIDA Black Stars na mchezaji wao ambaye tayari wamekwisha kumsajili, namzungumzia Israel Patrick Mwenda. Mengi yalizungumzwa kwa kiasi kikubwa, lakini babake mzazi na Israel Patrick Mwenda ametoka hadharani na kuweza kuzungumza nini hasa kimepelekea hadi sasa hivi mtoto wake ashindwe kuweza kuwasili kunako kambi ya SINGIDA Black Stars, na ameweka wazi namna ambavyo SINGIDA Black Stars wameweza kukiuka mkataba ambao waliweza kuwawekea pesa milioni 200 yote ilitakiwa kulipwa, ambao milioni 140 ilitumika wao kuweza kuirejesha kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuvunja mkataba wake, lakini hiyo milioni 60 ambayo ilibakia ilitakiwa ilipwe mara baada ya mchezaji kukamilisha usajili wake na SINGIDA Black Stars, kitu ambacho kwa upande huo hawakutekeleza kilichotakiwa kufanyika. Lakini kubwa zaidi, ameweka wazi kitu ambacho kilimfanya Israel Patrick Mwenda aweze kusaini mkataba mpya na Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini baadaye akahitaji kuondoka. Moja kati ya kitu ambacho aliahidiwa kwenye mkataba ni eneo lake ambalo anacheza. Aliahidiwa kwamba atakuwa mchezaji wa kwanza kuanza kwenye hicho kikosi akitawala eneo hilo, lakini baadaye alishindwa kuona hilo jambo likitekelezwa, kwa sababu tunafahamu bado mchezaji Shomari Kapombe ambaye wanacheza naye katika eneo hilo bado ni regular starter kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba, hivyo akaona mkataba hautekelezwi kama vile ambavyo wameweza kuelewana na Wekundu wa Msimbazi Simba, hivyo akafanya maamuzi ya kuweza kuondoka kunako viunga hivyo vya Msimbazi. Mambo ambayo yametolewa jana na SINGIDA Black Stars, wanahitaji Israel Patrick Mwenda masaa 24 aweze kuwasili kambini au atoe milioni 500 kama anahitaji kuvunja mkataba huo. Kwa upande wa babake mzazi ameweka wazi wanahitaji SINGIDA Black Stars wamalizie hiyo milioni 60, mchezaji hata kesho atawasili kambini kujiunga na SINGIDA Black Stars. Mambo ndio yako hivyo, tuambie maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kwa mwanafamilia wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.